Naam. Naelekea mjini Busia na vile vile kaunti ya Busia. Kampuni moja ya akiba mjini Busia inalaumiwa kwa kuwavamia wateja wake na kutaka waendelee kulipa jinsi walivyoingia kwenye makubaliano, kwamba zile fedha ambazo unafaa kutoa baada ya kuingia kwenye makubaliano katika swala zima la akiba, wakisema kwamba wengi wanasingizia swala zima la korona ili kujinufaisha na kutolipa yale madeni ambayo yanahitajika. Ni taarifa ambayo iliangaziwa na mwanahabari wetu Robert Malala na kusomwa na Ken Wasike.
Maafisa wa kampuni hiyo inayofahamika kama Platinum walimvamia mmoja wa wateja wake katika mtaa wa Marachi mjini Busia na kutaka kumnyang'anya mali yenye thamani ya shilingi 100,000 kwa kuchelewa kulipa shilingi 6,000. Maximila Akinyi anasema hajaweza kulipa deni la shilingi 6,000 kwani haruhusiwi kuendesha biashara kama kawaida kufuatia mikakati ya kukabili virusi vya korona.
Na nilienda Platinum nikachukua loan. Na nilichukua loan ya 10,000. 10 nilikuwa naweka kwa mzigo, nikalipa. Nikawa nimebakisha shilingi 6,500. Hasa kama leo wamekuja asubuhi, mimi nilikuwa nimeenda soko, tumefukuzwa, tumetoka soko. Hakuna chochote tumefanya. Na wapata wamejazana kwa nyumba yangu watu 7. Tunataka kubeba vitu zangu kwa sababu ya shilingi 6,500. Kila mara akikuja ni mfujo tu, kila mara akikuja nataka kubeba, nataka kubeba. Na vitu yenye anataka kubeba inapita hiyo shilingi 6,500 yenye anasema hiyo. Sasa hii utapata shilingi 200 ununulie watoto chakula, ama hiyo pesa utabeba utaweka uwekee, uende ulipe loan. Walikuwa wanataka kubeba ufa, TV na meza ya nini? Meza ya glass na viti.
Mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara mjini Busia Stephen Obala ameshtumu kampuni hiyo kwa kuhangaisha wateja wake ili hali wanapitia wakati mgumu kwa sasa.
Hali ambayo tuko nayo kwa sasa ni hali ambayo ni ngumu na ni hali ambayo haitabiriki, na hata wale ambao mnaona vyombo vya habari tunaambiwa na serikali kwamba tutarajie mambo kuwa magumu hata kuliko sasa. Nimetembea sehemu nyingi za hii kaunti na 90% ya biashara sasa haiendi jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo microfinances na haswa zile ambazo zinapatia hawa wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ikiwa umepatia mtu shilingi 10,000 na kweli unaona huyu mtu anauza mtumba, na ukienda hata sokoni unakuta watu wanafukuzwa. Hata leo soko Posta watu wamefukuzwa na hawa mama wanafanya biashara kule. Last week kuna mama alipatikana akitandika pale, akapigwa mpaka akajiendea haja kubwa. Nashindwa sasa, wanahitaji wewe uweze kulipa hilo deni kwa namna gani? Kwa hivyo ningeomba serikali kabla maafa hajaanza kutokea katika haya mambo ya watu kwenda kudai na kubeba vitu. Kwa mfano sasa, kama watu wa Platinum ambao wamekuwa hapa leo, wamekuja kubeba vitu za zaidi ya 100,000 kwa nyumba ya mtu kwa ajili ya shilingi 6,000. Ni jambo ambalo si la busara na si la ungwana hata kidogo.
Hata hivyo, usimamizi wa shirika hilo umedinda kuzungumzia swala hilo. Ken Wasike, Nyota TV.
Naam. Miongoni mwa masuala ambayo yalifanya kuangaziwa na serikali kuu pindi kuliporipotiwa mlipuko huu wa janga la korona linaloyumbisha ramani ya dunia. Nasalia katika kaunti hiyo hiyo.